Naam, malkia wangu.
Kwani umeniambia niende nyumbani?
Mke wangu, swali lako zuri sana. Lakini kabla sijakujibu naomba nikutoe hofu. Usiwe na hofu mke wangu.
Ndugu yangu. Nimetoka zangu jobu hapa mwanangu, nimepita mtani kwako hapa naona sijakukuta. Upo. Da. Basi mimi nilikuwa nimekuja kwako hapa bana. Kuna mazingira kwa tufanye unisaidie. Kuna sehemu nataka twende. Kijijini kwetu sisi nataka twende mwanangu, zindikize. Kuna mzigo nataka nikachukue. Basi sawa, haina shida kama uko mbali kwa sababu mimi nimetoka zangu kazini hapa. Nimepita kwako hapa sijakukuta, basi haina shida, ngoja. Da, poa.
Naomba nikujibu sasa. Sawa? Nimemaanisha kwa sababu hapo ulipo sasa hivi sio muda mrefu sana mambo yanaweza kuwa mazuri. Kwa maana hiyo mimi ni mtoto wa kiume. Sijawa mzoefu sana juu ya mzao. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kwamba unapoenda nyumbani ili uweze kupata msaada kikifika kipindi cha mzao. Hiyo ndio lengo langu kubwa mke wangu.
Deni la Maiti.
Naomba usijisi vibaya. Kwa sababu tukikaa hapa ikitokea hii mimi nitafanyaje? Na ndio maana sehemu kubwa hapa ndio mwanamke anayemsaidia ni mwanamke, na sehemu kubwa hapa ndio mwanaume anayemsaidia ni mwanaume, hata kama mke wangu, lakini muda mwingine ninashinda kuingia kwenye maamuzi haya.
Halo. Nimefika hapa lakini kama vile nimepotea hata sielewelewi ndugu yangu. Na mimi nimekuona pia. Hivi ndugu yangu?
Safi kabisa ndugu yangu. Mambo anasemaje?
Safi.
Bwana ndugu yangu, nilikuwa mbali sana.
Niambie.
Ila nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Na halafu usione kama mimi nakuchelewesha kuhusu deni lako, kwa sababu ndugu yangu mimi nilikuwa na nia kukulipa. Sema mambo yalikuwa hayako vizuri kabisa kihali yangu. Kikweli hali ilizidi kuwa ngumu. Ila ndugu yangu leo ndo nimepanga nikulipe lako na tunamalizana, mimi na wewe ni rafiki.
Deni la Maiti.
Wazee wetu wamezikwa huku. Kwa hiyo sisi hapa ndo tunalisi maeneo hayo nayaona.
Sasa hizi Azim.
Salama.
Safi kabisa. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia, sisi hapa huku kuna amani.
Vipi ndugu yangu?
Bwana ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Sawa, sasa ndugu yangu, naona imekuwa jambo la haraka haraka kuniita huku, umekaa peke yako huko polini polini huku. Nini ndugu yangu? Kuna kitu gani sasa?
Bwana ndugu yangu, kabla ya yote ndugu yangu, kusema kweli ndugu yangu mwenzako, mpaka sasa hivi amani kwangu mimi hapana sina.
Ndio.
Mimi nachokiona ndugu yangu, kwa tukio ambalo tumelifanya jana, ndugu yangu, tufanye mpango sisi tuondoke kwenye kijiji hiki.
Ndio.
Maana sisi wakitufahamu kama tumeua, ndugu yangu, itakuwa tatizo kubwa, na kama unavyoona wewe matatizo uliokuwa nayo
Bwana Njanjala, mbona unaleta nidhamu ya uoga sasa na wewe? Unaogopa ogopa nini ndugu yangu? Hakuna sababu ya kuogopa.
Deni la Maiti.
ndugu yangu. Mimi mwenzako usiku hata usingizi jana mimi sijapata, na ndio maana nimekuja kwako. Ina maana mimi ningelala vizuri ningesema dai ili jambo liishi, lakini hapana. Muda wote mimi namwaza yule jamaa, na jinsi tulivyomkamata mpaka nakufa, ni muda wote uso wake.
Nikwambie kitu Bwana Njanjala, wewe bado hujawa mtaalamu kwenye masuala kama haya. Na ndio maana ulivyolala umeniambia ulikuwa unaota sijui anakuja kwenye upeo wa uso wako anakuja. Kwa sababu gani? Matukio kama hayo hujazoea. Sasa kwa sababu jambo umeanza kidogo kidogo utazoea. Sikia nikwambie kitu, hakuna mtu ambaye anakimbia nchi yake. Wewe umezaliwa hapa hapa na utazeekea hapa hapa na utafia hapa hapa na utazikwa hapa hapa na utaozea hapa hapa. Unaelewa Kiswahili Bwana Njanjala? Hapa akimbii mtu.
Deni la Maiti.
Cha msingi wewe kuanzia sasa hivi fumba domo lako.
Basi sawa sawa, nimekuelewa,
Unaelewa? Fumba nini?
nimekuelewa.
Fanya kazi zako utondoke. Acha mambo kama kufikiria fikiria hayo. Unawaza unawaza vitu vingine.
Basi sawa,
Acha mambo kama hayo Bwana Njanjala. Mtoto wa kiume wewe.
twende baba, nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa.
Umetoka jandoni wewe.
Na nimekaa miezi 6 nakumbuka, nimekaa na nishai kuimbiwa wimbo, mama leo nija nija kule male naye nija sikuwa kunena mama aliniambia.
Unaelewa? Sasa
Tuondoke, nikumbushe bwana.
wewe we bwana we.
Sasa hizi
Safi kabisa.
samani nimekuja kwenye kijiji namuulizia jamaa yangu anaitwa Dinyo. Sasa kama unamfahamu?
Dinyo?
Yeah.
Hapana, simfahamu Dinyo. Kwani amekwambia anaishi kwenye kijiji hiki?
Hapana, nilikuwa naishi naye mjini ila baada ya kuwasiliana naye kwenye simu ameniambia kwamba yupo huko, amekuja huku mara moja. Kama kuja kuonana naye.
Hapana, simfahamu.
Sawa, asante.
Basi sawa.
Ah.